Jina niwe Kaeli hata huyu sio Luka, Luka ni daktari atakuonea huruma. Ama nani? Anaitwa nani mwingine? Kuna Luka, Timotheo, hawa watakuonea huruma, hawa hawezi achiliwa hapo. Hawa watakwambia wewe huyo ni Mikaeli mwenye ambaye ni secretary wa Jehova. Unalia, does God have secretary? Eh? Hebu tuongeeni ukweli. Mungu anakuwa na secretary? Ukitaka kujua mambo ya secretary, enda Daniel 12 hapo utaisoma. Utaona naye malaika Mikaeli hata saa hii anakuwa na kitabu mpaka saa hii. Na anaandikaga majina ya watu wale ambao ni watakatifu. He is a secretary, he's a God secretary, ni secretary wa Jehova. Wa Jehova. Bwana asifiwe. Eni. Nafurahishaga na Devi yako pale sababu Devi anasemaga mchungaji Njoroge hakuna kitu anafichaga kwa Jehova. Semia watu hivyo Devi. Eni, pigia Devi makofi mema. Eni. Athia akiraga andu ĩ, mũhunjia wakwa nĩ Njoroge aragia ma. Anaongeaga ukwe. Afichagi mambo, anaongeaga venye kuko watu wasaidi. Galatia 5:16 inasema hivi, hapa ndipo mambo itakuwa. Ino hii Biblia kweli ni mzuri. Okay, 16 inasema, basi sikiliza, basi huyu ni malaika Mikaeli anasema hii maneno. Basi tukiwa duniani natoelewa, basi enendeni kwa roho. Kwa hivyo mtu yote ameokoka na hajajazwa na roho. Na anasemaga ameokoka hajajazwa na roho. Hiyo ndio the first group to enter there. Sababu ni kuambia wokovu hii dunia iko ili ufike mbinguni, you have to have these three peoples. Ama uwe na hawa watu watatu ndani yako. Uwe na the God who created you, uokolewe na Yesu Kristo, na uwe na the helper. The helper is the fare to heaven. Who is the Holy? Na ndio Yesu akasema nimeita wengi lakini wachache ndio wateu. Why did he say that? It is because kuna watu wameitwa kwa Jehova lakini ni sababu ya kuogopa ukali wa neno, ukali wa neno, ukali wa neno. Hawautaki ukali wa neno. Hawataki kujibwa sana. Wanasema hapana, sisi ngoja tuokoke, hii mambo ingine hatutaki kuiona karibu na sisi. Na ndio naonaga mambo ya kanisa ya roho kama hili ni ya wateule. Ni Mungu ateue mtu, amchague katikati ya wengi, amulete kwa nyumba yake. Na maandiko inasema aje, alitujua hata kabla hatujazaliwa. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujiulizaga wakati wote, are you filled with the Holy? Sababu it's the fair. Ni kama Susan, kuokoka ni kama uoge na uvae nguo na unataka kwenda Kitale. Utaenda miguu Kitale? Unahitaji nini kwa mfuko? You require the fare. The fare is the Holy. So without the Holy Spirit at dakika ya mwisho, chairman, mtu bila roho ako moto, ako ndani ya moto. Bwana asifiwe. Inasema basi, nasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo inasema hamutatimiza kamwe. Angalia, kamwe. Ukiwa ndani ya roho ni lazima upigane kabisa through prayers na tamaa zote za mwili. Mwili ukitaka hivi unawaambia hapana, mambo hii hapana. Sababu mwili ndio ambao ni wa duniani. Na mimi nakwambiaga mara nyingi mwili hauna deni na Jehova. Mwili ni sisi tunaudaga, mwili ni wetu. Ndio unaonaga tutoto wa Nyakio Emmanuel pale nje ukienda umkute saa hii na huyu wake mkubwa anaitwa nani? Twana tututihana wa Nyakio huyu. Tarora riu gagetagwo Stella ka wa Stella. Wa Stella biu. Body is ours. Ndio Mungu akichukua uhai duniani tunaachiagwa kimwili tusumbuke nacho. Ngagitwarwo Murang'a, ngagitwarwo Embu kimwili kiria kipelekwe Hoya, sababu ni chetu. Nĩ kimatoro ũguo. Ta hinya hinya ũigue. Mbu vinya vinya hapa kwa uso wako, vinya vinya hivi. We ũngĩnyita gĩtoro kĩega na rũhĩ rĩ, ciamani gĩtitotekaga. Ĩni, Njoroge. Hebu jitotie hivi, jitotie hata kama sio hapo, jitotie mkono. Angalia. Wewe usikii matope aina fulani?
Angalia ni matope tu sia wa Eriki. Ai, na uelewe ni matope. Si kila mtu ameoga hapa asubuhi. Umetumia nini kujipaguza wakati umekwisha kuoga? Towelo unajipaguzaga nayo kuwa msafi. Inatoaga uchafi wapi finally ndio ivuliwe? Tondu ikururire imekurura tu kamatope angalia kamatope kiasi. O ũrĩa kwĩgiragia athiĩ eheretie gatoro kanini. Na ndio unaonaga mtu akikwisha akikaa kama haogi wiki moja ama siku nyingi, ukimfanya hivi anatokaga nini? We, tunajipaguzaga na tairo imekuwa tairo safi, tauro safi kabisa. Lakini at long last hiyo tauro hiyo unasikia ni tauro, unakuta finally ukioga ukijipaguza nayo mara 5 6 7 pale, ukipeleka kuiosha inatoa kitu hujaiona. Hata haitoagi kitu ya red, haitoagi kitu ya white, irutaga uti no ni uthiaga nayo bafu. Mwili ulitenge mamu wa Ngai nduna twana twa mamu wa Ngai we ndutuonaga. Na mamu wa Ngai ũngĩtuigua na ũguo na. He's the only mate. No ũthondekete mwĩrĩ ũrĩkũ? Cia ciamani ndĩcionaga Nyambura, Njogu, kwanja Njogu ahana ciamani. Waciraga kahana mamu wao. Ah, Nyambura. Yaani we ndũona hana mami aga baba, hana Umi Njoroge. Everybody, hiyo angalia mwili ni wa hapa duniani na ni wa hapa duniani. Sasa mwili kenye unafanyaga, unaona kama mwili ndio tunateremshaka kwa shimo. Irima rĩrĩa mwili waku ũngĩaga kũũmenyerera no ũharũrũkie nginya mwa irima-inĩ. Kikosa kujichunga unaweza teremsha mpaka uhai wenyewe. Bwana asifiwe. Hamutatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo kamwe ni kusema you have to be careful always. Angalia wasijei. Ukisikia kama unataka kuongea vibaya ukera mwili, we najua ulifika kwenu na hutafikisha uhai wangu. Nimekukataa katika jina la Yesu. Nitaenda fasting sababu yako wewe. Unaenda unautesa siku 7. Kimwili ukienda gikuigue. Ewa Eriki, gĩakwĩra rĩa biũ. Wake wa ndirarĩa lunch. Sikuli lunch. Jioni unakiambia we hata saba sikuli. Unajua kwa nini watu hushindwa na fasting? Ni sababu watu wengine hawajui kukanya mwili. Hawajui. Unajua mwili utakuongelesha. Niĩ nĩngũkua. No na gĩtoro kĩrakwĩra ũguo. Kĩrahwari. Imagine ndoro igũha ĩrakwĩra na no ũramĩigua. Mwili na kupenda kwake hakuna mahali itakupeleka jehanamu. Kwa hivyo lazima ufinye mwili wako hii. Kimwili kinafaa kivinye. Tunaendaga fasting tufinye mwili. Angalia, tufinye ndio uwe chini. Roho wa Mungu aoneka. Hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana, hutamani ukishindana na roho. Na ndio sababu okay, umesikia mahali ukahubiria mtu kamwambia aache pombe. Kuna wengine wanaambiaga mtu ilibariki. Yesu alibariki pombe gani? Yesu alibariki pombe gani? Yesu alibariki divai. Divai hakubariki kane, ona nĩgagĩũkĩte kane karagĩthondekirwo rĩu kĩrĩa. Kalitengenezwa juzi. Maandiko inasema siku zitakapozidi kuendelea, watu msipojihadhari mtajimaliza na werevu we. No mũkanina naki? Kaya ũgathondekirwo ro rĩu. Juzi tu kakuua watu. Kamwe hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Okay, kwa sababu mwili hushindana na roho, shindana na roho. Kwa hivyo kila wakati unafaa kujua ya kwamba usipoweka mwili chini kabisa, dhuru maombi, dhuru kutesa nafasi, dhuru kunyima chakula, unakaga ukishindana na roho. Na shida kubwa ni Yesu akukute katika hiyo hali. Angalia, ukishindana bado na roho. Angalia, mwili unashindana na roho, inashindana. One time mtakuta ya kwamba ukiwa wakati uliondoka duniani, angalia, utakuta ya kwamba katika harakati ya kushindana hujaitesa mwili na kufikiza mahali unafaa. Utakuta ya kwamba katika ile ushindani Yesu amekukuta mwili ukiwa umekukaribia sana kuovertake roho. Na ndipo Yesu akasema kabohiuhe kano.
Tell your neighbor ni both, uchague moja. Mwambie hivyo ni both, uchague moja. Sio mtosane. Hapana. Ni both, ni uchague moja. Ohiuhe. Kana wĩgethe. No kĩo tori cio ngĩwe kwenda atĩa? Mũrie ũngĩenda atĩa? Haleluya. Unajua mwili ukikushinda, wewe mwili unaambiaga mtu, angalia, mwili kuna wakati unanenaga mtu, lazima niende church leo. Yaani nini naongea ndani ya mtu? Nini naongea? Lazima niende leo. Alafu kuna roho nyingine inaongeza pale, kwani mchungaji atanipeleka wapi? Eh? Angalia. Nini? Mwili nayo inakwambia si fulani alikuongea. Kwa nini usionese hata yeye, kwa nini usimuonyeshe hata wewe ni mzima wa kiroho? Kosa kanisa za tatu umutese. Mwili kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba inakimbizana na roho. Na roho na sina shidana, angalia sina shidana, sina shidanaga, sina kimbizanaga. Na ni lazima uelewe ni vibaya sana uwe na umwili ati na udhani ya kwamba na roho zitapelekana. One day hii mambo lazima italeta shida. Lazima italeta shida. Bwana asifiwe. Ndio nimalize, inasema na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zote zinapigana. Ninaonaga watu wale wako mwilini hata na hapo kwenu. Unaona mahali unakaanga? Unaona mahali unakaanga na hapo kwenu? Wale watu wote ambao wako mwilini wamebeba maroho isiyo mazuri, ni gumu sana msikilizane venye unafikiria. Ni servant. Kuna wakati nasikia ukiimba nyimbo kuwa kwa nyumba unaimba nyimbo. Nasikia nikipita hapo wakati mwingine. Nimepita hapo nasikia ukisifu, ukisifu. Wakati unasifu kuna maroho unabomoaga. Na ndio unaonaga na hapo kijijini ukisimama vizuri kwa Jehova, kuna watu ambao wataanza vita na wewe. Hasa ukiwa katika kanisa la Roho, ukiamua kubomoa maroho ingine na kuyatesa, ni kuna watu ambao wataanza kuongea mambo yenye haifai. Na muelewe kanisa ya Roho kuna watu ambao wameokoka na wajengia ndani ya Roho, ndio wale wa adui yetu zaidi. Tondu rĩu rĩ, Susan rĩ, mtu akiambiwa kanisa kama hii inajulikanaga watu wanaombeaga wanapona. Unajua kuna wachungaji hawaamini hivyo. Nini? Sasa sababu hawaamini, wakisikia wewe na hapo ni Emmanuel unaombea kuiga hizo inaombea nangwa, wewe unadhani stori zako kwa wao itakuwa mzuri? Ona ukiingira haria makurume. Nini? Ugucinurwo. Mtacinurwo. Na ukienda kwa watu tuseme mahali fulani kuta kuna mkutano, wewe ukiwa ndani ya roho wa sensi umeingia, wanabadilishaga mahubiri yao. Wanaanza kuguo. Kuna mahali utaingia usikie mambo ya mafuta imeanzia kuongewa. Na ti maguta maraka nao. Hizi kanisa zinapakana kwa mafuta. Sijui miujiza, sijui nini. Ti mũndũ ũngĩ wonwo nĩ gathithi kahiũka ka roho. Gaikara thĩ hau. Na ũngĩgathiĩ handũ ũkorwo ũkĩhũrwo ndũkanokĩre. Ukikuta mahali ni wewe unachapwa sababu watu wa roho tunajuaga tukichapwa. Tena ũcio ũngĩ ũrĩgũthwo mũno tondũ we ndũĩ nĩ ũgũthanagwo. Oi. Na haswa ukizaa waziri kuwa mchungaji wa roho, ukute wale watu ni gumu wakutabue. Na andũ matigwo makiuga magakuhe mũhunjia ng'ani ihinda. Mama nyang'ania, mama fulani wamekosa kupea angalau mchungaji fulani nafasi asalimiane. Kwani tunanyimagwa nafasi sana? Ni sababu kuna watu wanajua number one wanatuitaga wezi. Unajua mimi ukinipea platform nihubiri, sema we nikipewa platform nihubiri, mimi nitahubiri ikiwa ndani ya roho. Nitagusa mioyo ya watu. Watafanya nini? Ukitoka pale wanaanza kukuuliza unahubiriki wapi? Nipe namba ya si. Hiyo ndio shida kubwa. Nyuma tuitaga mikora ya ciri. Ũyũ nĩ arĩ wa kũmaiya. Rĩu ndũngĩheo ihinda ona ũngĩenda. Nĩ umagwo mahinda marĩkũ? Unanyimagwo hiyo wakati. Lakini wewe ukiwaona wakaribishe, waonyeshe vizuri, wabariki. Bwana asifiwe. Because you are above them. Tena ũcio ũngĩkoragwo igũrũ kũraihu mũno ta mwĩre. Msalimie mwambie unakuanga mbali sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Anga we ndũranyita Samueli. Ndũraneirwo ngwatanĩro na hau nĩ ũgũcemania na ũguo ndĩroiga. Niĩ ndiaragia ũndũ ũtarĩ njĩra.
Kamwana ka nyina ng'ania karanjire gwitua na haha atĩ nako nĩ karahoyanĩra. Hii, ona thikũ ici nĩerekĩra karandune. We! Uraiga we, uraiga unasema nani wewe? Etagwo Samueli. Samueli wa nyina ng'ania, ĩ. Ĩni. Bwana asifiwe. Hawa watu wako, angalia hawa watu ambao hawana roho Susan. Everywhere you shall go, they are the one to hit you. Ndio ambao watakuchukulia sababu ataanza kusema roho akone control. Imani ya mtu ndio inamponyaga mtu, hafai kuombewa. Mafuta ni ya nini na Yesu anatutosha. Sijui nini. Damu ya Yesu ni enough. Rĩu manja kwaria ũguo Susan ĩti wĩkũnja harĩa mũndũ ekũnjaga na akehumbĩra kĩongo. Ndũgokĩre. Wamũkangia angalia wega ũguo. Kuna mahali tulienda na akina Servant na Siama ni huyu. Hii ni tulipoenda tukafanya kazi mzuri ya Jehova. Bwana asifiwe. After all kuliharibika sana. Hata mahali tulikuwa tumalizie kazi sikuenda. Niĩ ndiathire tondũ ndingĩgĩtwara mbara-inĩ. Ndakwĩra ngĩgũkorwo tauma wĩra rĩ, horera. We nyama, ake andũ mama kemarie marie no ũmenye nĩ worerwo na ũkire. Bwana asifiwe. Lakini hiyo mahali fulani unaenda kuna vita inakugojea ambayo vita haikuhusu sana, iondokee mara moja. Haleluya. Ndio nimalize, inasema hivi pale 18. Zinapigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana asifiwe. Mkiongozwa na Roho hamfanyagi mnayotaka, mnakuaga hata control ya Roho Mtakatifu. Mtakatifu. Ndio na hii kanisa unaonaga huwezi fanya mambo venye unataka. Iko na mipangilio ya ajabu. Bwana asifiwe. Aha, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa Mungu ndio nasikiaga unaambiagwo ya kwamba ni wewe umeitwa, wewe niwe mwite nĩ Ngai ndũrĩ rungu rwa watho atĩrĩrĩ atĩ ta wĩ muoherere handũ. Kanitha ĩno wewe niwe watuire matua ma gwĩka atĩa? Ma gũthoma. Niwe uliamua kuwa ndani ya Roho, kuenenda ukiwa ndani ya Roho. Kwa hivyo hauko chini ya mtu anakushinda akikuangalia, ni wewe ujue ni wewe uliitwa ufanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe. Hapo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, yanajulikana vizuri, na ndio haya. Watu wa pili wataitwa ndio hawa. Nimekuambia ndio wataitwa kuwa kwanza waliokoka na hawana roho na plus wale watu wa kwanza. Ujue kanisa ni aina tatu, kuna dini, kuna kanisa za kiroho na kuna kanisa ya roho. These two churches now, they are under danger. Yesu akija without the Holy Spirit you have no there. Na mtu wa dini mwenye anaambia, unajua kuna kanisa watu waambiwa kujeni mlivyo, na nikakwambia juzi usi hate hata mtu wa kanisa gani mmoja, usi hate ama nani nani ama nani, usimweze sababu ni wa kanisa fulani, usimuhate. Kenye unafaa kuhate ni dhambi za we. Tell your neighbor, hate matendo yake mabaya, hate matendo yake mabaya, muhubirie hiyo matendo mabaya aache kabisa. Usihate mtu sababu anasoma kanisa gani ama gani ama gani. Hate matendo ya mtu mabaya na uya face, naye mkono wa Mungu utazidi kuonekana, ni sababu kuna Mungu mbinguni. Kwa hivyo namba 1 ni hiyo, inaitwa nani? Inaitwa je, chairman? Basi matendo ya mwili dhahiri ndio haya. Kwa hivyo namba 2 wenye wataitwa ndio haya ni uasherati. Uasherati ni kusema nini? Ni hiyo hali ya umaraya hiyo. Ni mtu kuacha bibi kwa nyumba, anaenda kwa bibi mwingine. Mtu kuacha ama msichana na kijana, angalia, kujaribu kuoana bila heshima za kijeho na bila madhabahu karibu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nambari 1 utasikia imeitanwa washera. Haleluya. Hiyo ingine ni uchafu, kutooga, kutooga. Tero ya niba kutooga. Ai ai. Sawa die. Kwa gwithamba. Uchafu, kutooga. Wewe huogagi, na maliza wiki huogi, unanukia watu wengine, kutooga hata meno. Sio nibo unaoga meno wewe. Muulize kama anaogaga meno. Unajua kuna watu wanajua kuosha mambo mengine nje ndani wana. Ni wapi tena kama kiroko? Tulizo muulize hiyo neighbor, umebrush meno asubuhi? Ni unajua hii habari njema huwezi kubalizwa tu kusimama hapa ati wewe ni msafi nguo nini lakini meno sijui uliachia nani. Tell your neighbor usafi wa kila mahali. Haleluya.
Ni na kuna ule usafi mwingine ambao unazuiaga wamama kuja kanisani. Mama anafaa kuelewa ya kwamba wakati wote anakuwaga mtakatifu. Mama kama hajalala kwa mzee wa wenyewe, kama hajafanya ukahaba, angalia, mama huyo hana sababu ya kukosa kanisani Sunday. Haleluya. Ni mama hana sababu ya kusimamisha. Unajua kuna watu wanasemaga akiwa hivi hafai kuja, na Yesu akikuja wakati huo uko hivyo. Hatupo chini ya sheria. Sheria zizi. Mwambie your neighbor, wewe unakuwa mzuri kila wakati. Ona hata upewe mahubiri hapa, upewe mahubiri hapa. Jua ya kwamba wewe ni wa Jehova. Na anakujua. Unajua kuna wachungaji wako hivyo. Wamama hawafai. Sasa unakutaka kanisa zingine wamama hawako sadi. Na hiyo roho ikionyesha ya kwamba ni roho mbaya, inajiripitiki, unakuta inajiripiti mara mingi na sio Mungu. Bwana asifiwe. Sababu imesemekana ni roho mbaya, na wale watu huamini ni roho mbaya ama huamini ni shida, wakikutwa wengi sana katika hizo kanisa wataenda katika uzima, katika moto. Why? Si wamesema ni shida. Kwa hivyo itawahi kuwa shida kwa wao. Tena ucio wewe wathe ukorwo wi wa Ngai muno ta mwire uguo. Ukipewa mahubiri kwa hii kanisa sitaki kusikia mtu anasema sikuji, sikuji sababu ya sababu zake. Usharati ni nambari mbili, uchafu ni kutooga na ni lazima ukue umeoga roho, mwili na mafikiri. Unafikiria ufisadi, angalia ufisadi. Na ndio sababu ufisadi. Tunasikia serikali kama yetu ya Kenya, ufisadi unasemekanaga umekuwa wa hali ya juu sana. Ufisadi unakuonyesha namna gani? Ya kwamba viongozi wengi wa Kenya yetu hawataweza kurithi ufa. Wengi, sisemi wote, wengi. Ufisadi, kuchukua pesa ya barabara, kuchukua pesa ya basari, mtu anakula, anafanya mambo yake nayo, anakosa kuaminika, inamtuma direct wapi? Sinaona tunafaa kuombea haswa ma politician sana. Tunafaa kuombea sababu politician, wanasiasa, wenye ambao tumeaminia kazi hivi karibuni, not unless they be careful, wengi huaga na ni ngumu sana wa make it to heaven. Bwana asifiwe. The reason why ni sababu ya ufisadi. Hata wewe mama ambao umekuja asubuhi ya leo na 50 bob umeiba kwa kofia mzee, na uko ready akikuuliza utasema ni wewe umechukua, usitoe sadaka hiyo 50. Yesu ndakagerie, tamwenda kagerie. Umechukua 200 na uko ready, we uko ready ati akienda nyumbani ya kuuliza, ukienda nyumbani ya kuuliza utasema sio wewe umechukua. Hiyo ni ya mtu mfisadi na ako kwa shida. Bwana asifiwe. Ngado anyita we. Ona wewe ukinyita ũhoro ũcio. Ufisadi ni kitu kingine itafanya watu ingie kwa shetani. Ibada, okay, ibada ya sanaa, ya sanamu. Watu wote wanatumianga, kama mtu anaomba anatumia kitu. Bwana asifiwe. Mtu akiamua kuomba kuna kitu ameshika na mkono. Mtu akiamua kuomba kuna kitu anaangalia. Mtu akiamua kuomba bila kujua kwamba anaomba Mungu aliye sirini, huyo mtu ana qualify kuomba sana sanamu. Na hiyo sanamu ni kitu ambayo italetea wengi shida. Haleluya. Ndio tukiomba hapa unaambia kwa funga macho, zurura, ukiomba zurura kanisani. Na watu wa Mungu, ngoja niwaambie, wakati mwingine unaomba hata ukiwa kichakani, usisimame mahali fulani uombe mpaka umalize maombi jioni. Hapana, mtu wa Mungu huzurura akiomba. Kwa nini tunazururaga, evangelist? Kwa nini tukiomba hapa lazima umove? We, Bizoroge. Kwa nini nikikwambia uombe ama ukienda mahali kuomba lazima umove? Jamani, why kwa nini lazima tumove hivyo? Unakuta una move kila mahali. Bwana asifiwe. It is just to confuse the devil. Kama imekuzoea hata wakati mwingine kama umezoea kupiga magoti, wakati mwingine simama uombe ukiwa mahali fulani. Wakati mwingine koma na gara, lala na gara hivi. Wakati mwingine lala na upande, asikuzoea ati wewe uko hivi. Hata nyinyi mmezoea kuamka saa 1, saa 7 mnaomba ama saa 9 za usiku. Unaamka tu saa 6 kamili kamili. Be very careful. Exchange time sometimes. Haleluya. Nikigwa ni ndokira thaa 9 tene ndaremirwo niki? Tondu we ri no wakinyire handu ukirigwo. Rimwe exchange things. Bwana asifiwe. Ndio na kwa hii kanisa sio lazima tuende venye tumezoea za zote. Hapana. Kuna wakati mwingine badilisha mambo. Tuizoee na shetani akutage ya kwamba tulizoea hivi, we are hivi. Huwa nangera gutuma mũraika wa kũhinga kĩgoco nĩ aramenya arĩa magocaga thaa 6 thaa 5. Always rĩmwe reke akorwo tũtiragoca nĩ kũrĩa tũrarĩ.
Tena ni elewa hivyo. Msalimie mwambie elewa hivyo. Na watu wengine wanapoitwa usiku waombe. We walia mawa secretary, Mungu hutumia mbinu gani ndio akuite usiku? Yeah. Hii ni kuna haja, utasikia uko na haja. Angalia Mungu anaweza kuweka haja. Kuweka haja, wengine wanaendaga haja wanarudi kwa kitanda. Unashindwa waga mtu. Unaweka kwa haja, uende haja. Ukitoka haja kama nyumba yako ni iko choo iko ndani, unaenda ukienda bedroom, unaenda ukienda table room pale, unaanza maombi, na unaanza maombi ya haraka haraka sana, unaomba half an hour, 1 hour. Ukikosa sana kuelewa ya kwamba ni hiyo haja unawekwa ni ukaombe, Mungu anaanza kutuma nini ingine? Sio ndoto. Ni ama panya. Ningĩigua mũndũ akĩigua kũhoerwo mũhunjia indo njigua mabati igũrũ. Ciũkaga thaa cigana icio iguaga? Kuna kitu nasikiaga juu ya maba ama panya inatumwa hapa inapitia hapa. Inaweza tumwa panya ipitie hapa juu yenu na bibi, kama iko na bibi. Ipitie hapa kwa kichwa. Iwe kindu kiahana ta kiahutahutia mitwe. Na nĩ mbĩa ikia kũgũrũ, nĩ mbĩa nĩ mbĩa gũkunya neti. Ama kama hamuna neti umejifunika kabisa na blanketi. Itawezeshwa na Mungu. Mungu itawekwa nguvu ya panya na itaweza kuguza wewe. Rĩu wewe ukiamuka unaanza kutafuta ratirati na mtego. Unatega Ngai nĩkĩ? Ndĩna mbia itathiraga kwau. Gwakwa kwanjigĩra mĩrĩngĩti-inĩ. Ĩ nĩ cigwĩtwo hoe ta njia kũhoya ona igĩthiĩ. Haleluya. Hapa kuna mtu ametumiwa panya, hebu nione panya inapita tu ama kapusi hivyo. Mungu analetaka tu disruption ya ina furaha. Anakudisrupt. Eni ama anakuweka hiyo haja ndogo, sio kubwa, haja kubwa. Ni haja ndogo. Sasa ukienda haja hiyo lazima uiende. Finally enda pale kwa table room. Anza mao. Eni na ukiomba usiku acha kuogopa mzee. Si ndeni wa mama anaulizaga kwani uombaga usiku? Inaombaga mzee. Sasa muthuri waku atukire muruthi. Muthuri waku nĩ ngari atĩ rĩu aigua ũkĩhoya gũkĩra akũhare. Rĩu ũkinyire atĩ athuri magĩtuĩkire nyamũ atĩ. Niĩ ndihoyaga ekuo nĩkĩ? Siombangi akiwa mzee wangu. Is it an animal? Mama Susan. Sasa ati kwako ati sababu ya baba Susan huamuki. Muthuri ũyũ ndĩrona haha ũyũ is not ukiri tamũre baba muthuri ũyũ. Hata ikiwezekana muite, muite, muombe, muite, muombe. Unajua muite, my dear, kuja tuombe, maombi ni mazuri. Ona ndigitaga ũũ ndigwĩtaga. Ona ngoti maita mothe ndigwenda gũkĩhenania. I normally call him, call her. Let us pray. Tunaanza kuomba. Na maombi kama hiyo ama hiyo masaa wacha kuomba na Kikuyu ama Kiingereza. Libakulia kanta libabuzika. Hoya manibo mashine vyo korome na ngoma mena zikahia. Choma wa China waga. Omba na ile ruwa wasiki. Na mimi naombea muende nyumba yenye hata ukiomba na nguvu usubui mtu mwingine sana. Unaomba na bila uo. Hey, sasa nilikwambia mambo yako ya siri usiombe na lugha unasikika. Mambo yako na siri. Tiguo zimeisha Mungu. Hiyo enda na huku peke yako mahali hakuna watu wengi. Jehova sina slippers. Ciuma 70 no ukorwo ũtarĩ ndirĩ thogithi. Ta rĩu akĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo ndarĩ na thogithi na etereire aga kĩ. Ũgũthiĩ na ũkwĩre Ngai njeheria thoni irĩkũ? Niondolee hii aibu, nataka socks. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumefikiza hapo jamani, ndio nimalize. Ibada ya sanaa ya sanamu. Sanamu ni kitu nafaa kujichunga zaidi. Hawa wanaitwa tu wanazidi kuelekea, angalia kuelekea sasa wanaelekezwa kwa ile shimo nakwambia, wakisoma wakiendelea ni ambao hawakubadilika. Uchawi, tunaona uchawi. Mtu wote ni mchawi, hana mahali miguu. Mchawi. Angalia mchawi. Mchawi ni murusi ama ni? Mchawi ni muba. Mchawi inasaroga mtu maisha ya mtu, boma ya mtu iwe ba. Haleluya. Bwana asifiwe. Aha. Mchawi ni mbaya. Mchawi huenda usiku akiwa uchi. Mchawi ni mtu roho mtu mwingine. Na hii uchawi sio lazima iwe ya kwenda mbali ndio mtu akoroge mtu mwingine. Kuna watu hata wa kiroho, kanisa ya roho ukikosa kujihadhari ni wachawi wa ba. Ni be careful with the wachawi hata kanisani. Kuna ule uchawi mbaya sana huko na huko nje. Ule mchawi mbaya sana ni wa kanisani.
Bwana asifiwe. Sababu ukiwa ndani ya roho, be very careful na maneno yote unatoa kwa kinywa ya. Imagine ukiwa na mtu kama mimi, mchungaji kama mimi, wewe hakuna mahali utaenda. Kibiashara, hata kwako nyumbani. Nimetangaza hiyo boma iishe katika jina la Yesu. Utaniona wewe. What am I doing? Hakuna uchawi mbaya kama huo. Wewe getokuona na wewe thikũ mũgwanja nĩngũthiĩ mahoya. Nitaenda maombi siku saba. Utaniona. Huyo ni mchawi. Bwana asifiwe. Ni hata yule mama anaweza kuwa kuna mama wengine ambao wazazi wanaingia kwa roho anasema, "Ah, ndũgeteithia we. Hata utajisaidii." Nini inafanya kazi hapo ni uchawi, ni ulimi yake imetwist, imeanza kunena laana. Na nimekuambia haswa ndani ya kanisa ambazo nyingi tumesoma, mimi kama mimi kwenye nimetoka, sababu mimi nimepitia mikononi mwa wachawi. Mchawi ni mubaya anapogeuka. Mchawi ni kitu baya sana, hata wachungaji anapokuwa mchawi is very bad, anavaa nyiru hali yake. Haleluya. Uadui ni wale watu waongeleshanagi. Uliza your neighbor maishani mwako ni nani amuongeleshanagi? Hiyo mambo suluhisha mapema ukiwa dunia. Correct quickly the world. Sababu uadui, mimi siongeagi na fulani, siongeagi na madhainiro. Sasa unakosa kuongea na madhainiro, ubarikiwe na nani? Wengine hapa madhainiro hawasikilizanagi.